E bana, hizi siku kadhaa tumeenjoy vitu kwenye mitandao ya kijamii, namaanisha Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia kwenye page mbalimbali za udaku, kwenye media platform mbalimbali. Yani almost tumeenjoy maisha ya pwagu na pwaguzi. E bana, yanayoendelea sasa hivi ni mazito, ni makubwa. E bana, Ray C ameweza kuzungumza kitu kwa ajili ya Rayvanny pamoja na Harmonize. Lakini pia dada wa taifa tunamzungumzia Mange Kimambi, naye ameweza kuzungumza kitu, na haya ambayo amezungumza Mange Kimambi ni kuhusiana na Kajala, lakini pia na mtoto wake Paula, ambapo Mange Kimambi amezungumza na amefunguka namna ambavyo Kajala ama mtoto wa Kajala ambaye ni Paula ndiye aliweza kumtongoza Harmonize, lakini pia akazungumza kuhusiana na mpenzi ama bwana ambaye Kajala alikuwa na deal naye kupitia simu ya Paula, na kiukweli kila mmoja ameweza kushangazwa na haya ambayo ameongea Mange Kimambi. Na kama kawaida, unajua tunamchukuliaga Mange Kimambi kama moja kati ya mtu ambaye anatoa story ambazo hazina uhalisia, lakini sometimes kwa baadaye huwa zinakuja kuwa na ukweli. Tunaweza tukasema vyanzo vyake vya kupashwa habari za udaku, hata kama the serious issue kuhusiana na taifa letu, basi tunasema kwamba vyanzo vyake huwa ni vya kuaminika almost kama pasenti tusema 84, alafu hizo 16 tunaziacha kwa sababu hatujapata udhibitisho kutoka kwa wahusika. Sasa nitaanza na story ya Mange Kimambi, alafu at the end nitakuja kumalizia na Ray C jinsi ambavyo ameweza kuwashauri Rayvanny pamoja na Harmonize kwa haya ambayo yanaendelea sasa hivi. Mange Kimambi ameanza kwa kusema kwamba kidokezo kidogo, Paula ndiye alimtongoza Harmonize mwaka 2018, alimfuata DM na Hamo akala mzigo hiyo 2018. Paula akarudi shule, mawasiliano akapotea. By the time Paula karudi home, kakuta mamake na Hamo wako pamoja. Mtoto hakumtonya mamake, akawa anaendelea kuomba hela kwa Harmonize na anapewa bila mamake kujua. Kiki kolera hilo balaa juzi. Sasa unaona Hamo alikuta message simu ya Kajala anaongea na mabwana zake kupitia Paula, yaani madanga yake yanaongea na Paula, then Paula anatuma text kwa mamake kumwambia fulani kasema hivi, fulani kasema vile. Makonde naye akaona kumbe huna adabu, basi na mimi nitakukosea adabu. Siku hiyo, siku ya tukio, Paula ndo alianza kutuma message za mapenzi, alafu anatuma message anazidelete farsa. Ama akapiga screenshot kibao, mtoto mjanja ana delete message, akaweka vimoji vya kucheka, akasema anyways, Hamo mstaarabu sana, angeweza kuwadhalilisha sana Kajala na mwanae. Akaendelea sasa Mange Kimambi akasema na huyo bwana ambaye Kajala alikuwa ana delay kupitia simu ya Paula ni mtu anajulikana kabisa, nimeombwa nisimtaje. Harmonize hataki matatizo, na hilo danga ndo aliwapeleka Dubai Kajala na Paula, wala sio Rayvanny. Paula alitumwa na kina Rayvanny amkamatishe Hamo, na yeye Paula si anaijua historia yake na Hamo, so akajua hageuzi, lazima aingie mtego. Akatuma message za mapenzi mpaka Hamo akapandisha midadi, afa akaweka vimoji vya kucheka vitatu. Hamo mstaarabu sana, zipo mpaka DM za 2018 Paula alivyomfuata Harmonize, zipo mpaka screenshots za message zao za kuombana hela na maneno ya mapenzi, ila Hamo aliamua kutulia kwa Kajala. Kumbe Kajala bado ana mambo mengi. Sasa ile siku Paula akamkuta Harmonize ana hasira za kuchitiwa, kwa hiyo hakufikiria mara mbili, akamtoa anakonda pangoni, akaweka vimoji vya kucheka. Yaani Harmonize angeamua kuongea kisa chote mngekaa chini, ila hataki tu. Yaani ukitoka na Kajala utasema umepata mwanamke, maana aongei na masimu wala mameseji, kumbe simu zote na message zote anapokea Paula. Then hapo hapo boyfriend umekaa na Kajala, Paula anamtumia mamake message kutoka kwa madanga wake na mama mzazi. And that's why yani ukiona ta ile close friend ambayo anayo Kajala na mtoto lazima utakuwa na doubt na utajiuliza. Lakini sasa kwa upande wa Ray C, maana tumemaliza kwa Mange Kimambi na mimi nimekupasha kuhusiana na mazito hayo, twende kwa Ray C tumalizie hapo kwa nyepesi nyepesi hizi za asubuhi kabla hata hapajakucha vizuri, nyepesi nyepesi hizi za moto kabla hapajawa mchana. Basi tunawakubali kinyama kutoka kwa Ray C, akasema mnatuletea pwagu na pwaguzi taarabu, na nyinyi ni watoto wa kiume afu mko juu vibaya. Sasa wakati mnapoteza muda kushushana na kubishana, wenzenu wanabebana mpaka kwenye magrami, ukumbi mshaachiwa. Sasa msituzingue.
Na nyie afu kumbukeni hii ni Insta na mna mashabiki nje ya Bongo wanawafuatilia, msidhani hao ni huu pupu wenu, wanaona yote. Na hao wasanii wa nchi jirani kutoka Canada ambao ndo mnaopambana nao kufika walipo, nao wanayaona afu wanawachora kinyama. Hapa ni Instagram sio Bongo, so mnachoposti na kinachotrend kinaonekana kote. Kwa kweli mnajichoresha, yani kwa kifupi ni noma. Hata kama ni mashindano, sio kwa staili hii mnazoleta na kiki zenu za ajabu ajabu, hata mfanani mnazingua kinoma. Acheni hizo, ingieni studio muendelee kutuwakilisha vile mlivyotuzoesha. Haya mnayofanya sasa ni ya kibwege sana, afu ya kishamba. Focus, acheni hizo, na mkilewa sifa za kibwege kama hizi mnakuelekea mtakuja kuwekeana hadi sumu mmalizane. Mkataeni huyo pepo, maana kashawaingia afu akaweka kimoji cha kuondoka, afu akaweka kimoji cha kutoa mapovu, yani kwamba ameshatoa cheche zake. Hizo ndio story tu baadhi ya nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini tumeshapata full story kutoka kwa Mange Kimambi. Ray C pia ameweza kuwa advise Rayvanny pamoja na Harmonize, lakini na mengine mengi unaweza ukadondoka na comment yako ukazungumza aliyosema Ray C yana ukweli ama amezingua. Lakini pia na Mange Kimambi kuamua kuchana watu wazi na kuweka ukweli hadharani, hatujajua hii imekaje, lakini tunasema all is good. Si tunachukua ile cha muhimu afu tunatembea nacho kinamna hiyo. Pa mimi tena wako ni na we call it a day. Bye bye.